Majembe majembe, ushaelewa?
Yaani hapa hatutaishi na amani. The difference between us and the cows ni nini?
Hao watu wanajua kweli venye kununua shamba hapa Nairobi ni ngumu. Mimi nanunua shamba najengea watu nyumba waishi, lakini wanaishi na
Unajua hata choo anafunganga.
Choo hadi anafunganga.
Caretaker ni mjinga.
Eh, huyu msee anaturudisha nyuma.
Eh? Sijaiona.
Nyinyi. Wacha niwaambie. Itabidi mtafute kazi.
Kazi gani?
Hamwezi kuwa mnaishi hapa hivi venye mnataka.
Kwani si tumelipa nyumba?
Kwani
Wacha niwaambie. Hizo nyumba nimefunga na sitakuwa nikifungua.
Unafunga nyumba kwani hatujalipa caretaker?
Nimefunga hizi nyumba na nitakuwa nafungua saa 4 usiku. Lazima mkuu mnarudi kwa nyumba kama wanaume wenzenu. Hamwezi kuwa mnashinda tu kwa plot, kwani mnafanya kazi gani nyinyi?
Yako ni gani tukishinda hapa na tumelipa nyumba?
Nyinyi, wacha niwaambie kwanza kwa hii plot. Nimeintroduce new rules and regulations.
Sasa huko peleka hizo rules kwenu.
Rules gani tena?
Eh?
Rules gani kwa hizi nyumba?
Wacha kwanza niwaambie rule number one. Choo hamtakuwa mnatumia venye mlikuwa mnatumia.
Mbona tusitumie?
Choo mtakuwa mnatumia only saa 6 ya usiku peke yake.
Kwani ni choo special nini?
Niulize, mnaenda choo, mnaenda kwa choo kwa nini? Kwani mnafanya kazi gani?
Hata kama hatufanyi kazi mbora tunakulipa, shida yako iko wapi?
Hapana, siwezi kuwa naishi na watu kama nyinyi kwa plot, nimewapatia nyumba mnaishi.
Bora
Nyumba umefunga nini kwanza hii kwanza?
Nimefunga nyumba kwa sababu sasa ni saa ngapi? Wanaume wenzenu wako huko makazi, nyinyi mnafanya nini kwa plot? Kazi yenu kusengenyana sengenyana hapa.